Hello, karibuni tena wapenzi wangu kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo nimewaletea tips kidogo ambayo tuizingatie kwa sisi watu wa masaluni. Kama ilikuwa nakupa challenge ama ulikuwa unafahamu lakini kwa njia nyingine, basi tutakwenda kukuongezea ujuzi kwa kutumia njia hii. Leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kuchambua mawimbi. Ukishamseti mteja wako kama anahitaji kuchana nywele aina ya staili ya mawimbi. Kuna uchanaji wa aina nyingi, lakini ningependa kushare na nyinyi huu, pengine inaweza ukamsaidia mtu yote ambaye labda alikuwa hajui. Hii tukishatoka mteja wetu kutoka kwenye dryer, hatuchani nywele wala hatuzipaki mafuta kwa chini. Unachukua mafuta yako, utaweka kwenye kiganja cha mkono kama hivyo, unachukua wimbi moja moja, then unakwenda kufanya zoezi hilo hapo ambalo linaonekana. Unakwenda kuchambua taratibu, unashika mafuta, yes, kama unavyoona, alafu unaigawa lile wimbi kidogo kidogo, unalichambua na mawimbi huku unasokota mkono wako vizuri ili lijipinde tena vizuri. Na hakikisha wakati unaweka rola zako umeweka mawimbi madogo madogo. Hakikisha unaweka rola nyingi na mawimbi madogo madogo, na unapotoa tu kwenye dryer ikiwa na moto ndio unaenda kufanya hili zoezi ili mawimbi yako yasichambuke vibaya. Staili hii ni nzuri kama mteja wako ni mtunzaji, akitoka hapo anakuwa anaonekana kama ni wigi, kama ana nywele ndefu inakuwa ni nzuri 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 sana, inapendeza. Na kama ni mtunzaji anaweza akakaa hata wiki nzima na muonekano wake unakuwa ni mzuri. Unavyochambua na mafuta kule kufubaa kwa nywele inakuwa unaisha, inakuwa inaonekana vizuri, inang'aa, inapendeza. Kwa labda wengine wanachambua na vitana, lakini kwa mimi hii ndio the best, inakuwa ni nzuri, nywele inakuwa inapendeza na style nzuri. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, naomba niongezee tips kidogo kama hiyo, inaweza kukusaidia kwenye kazi zako kwa watu wa masaluni, ama kama wewe ni mtu wa nyumbani ungependa ukienda saluni utamuelekeza mtu wako wa saluni akuchane kama hivyo. Kwa tuende pamoja tuangalie, na mbele tutakwenda kumdesign style ambayo ni simple, lakini kitu cha muhimu nilitaka watu waone hapo kwenye uchambuaji wa mawimbi, pengine inaweza kuwasaidia. Kuna watu wa masaluni jamani wanatufuatilia, kuna watu wa nyumbani na kuna watu pia wanajifunza, inaweza kukusaidia pia. Kwa tuwe pamoja tuangalie, tutaona final look yetu. Unaona mawimbi yanavyopendeza jamani? Yes, hapo ndo kwa sasa muonekano wa mwisho, tushamchambua vizuri na mbele anakuwa anaonekana kama hivyo. Mbele tulimdesign tukamweka style kidogo. Unaona ni style nzuri, anaweza katoka kwenye mtoko wake kwenye sherehe ama kawaida yeye mwenyewe, inapendeza sana. Jamani, mimi leo nimeandalia kitu kidogo tu kama hicho kinavyoonekana hapo. Tumefundishana simple sana jinsi ya kuchambua mawimbi na kumdesign mteja wako akapendeza. Yes, kama inavyoonekana jamani, mimi naomba niwaambie tukutane tena kwa darasa lijalo, na wapenda penda sana jamani, msisahau kusubscribe, msisahau kulike na kucomment kwenye channel yetu. Kwaherini.